Mimi naona live.
Naambia Wakenya mimi nachoma hii gari ni kwa sababu mimi I deserve better. I deserve a better option.
Wewe uko na ujinga wewe.
Kwa nini?
Unahitaji viboko. Kwanza siku hizi uko na kiburi sana. Gari unachoma si udonate. Nipatie children's home moja itumie basi.
Si mimi si kudonetiwa na mtu, si mimi nilinunua na jasho yangu.
Oh my God.
Si kila mtu wa
Mnajionea Sparky ni gari anataka
Umesahau mahali
unapea walemavu ama unapea walemavu ama unapea watu wako na mikono mbili na
kuichoma saa hii. Anataka kuchoma gari right now we are speaking. Huyu ni Sparky.
mahali umetoka Muyoko.
ha?
Ile gari yenye alikuwa amepromise anataka kuichoma ndio hii.
Umesahau mahali umetoka saizi umejawa na kiburi.
Cheki mpaka imejazwa kuni.
Hapo acha nione comments watu wana
Pesa ndogo hii. Ni pesa ngapi hiyo umeshika uko na kiburi hivi kijana?
Imejazwa kuni. Kai.
Wewe Sparky, unajua tulikuwa tunatembea mguu Githurai?
Ati anataka kutolea God sacrifice. No, no. We
Sa hiyo
Umesahau tulikuwa tunatembea mguu?
wanaume tutafute pesa.
basi unajua nimejitia bidii.
Kama huyu ni jamaa anachoma gari yake, we unaweza toa dhabihu gani?
Unajua by the way tuko na ngoma na wewe inaitwa Ukimwi. Unakumbuka? Hiyo ngoma uliweka YouTube?
Kitambo.
Uliweka
Hebu cheki hii video. Hii ni gari inataka kuchomwa. Hii ni gari inataka kuchomwa na Sparky mwenyewe. Wacha ujionee. Sparky. Sasa sijui kama ni crowd chase ataichoma ama ataichoma.
So guys, ndio mimi gari nimeileta place ndaichomea, as you can see, ndio hii hapa, nitaichomea hapa ndani. Kuni nishapewa ruhusa, nitatumia zile. Nishatafuta watu wenye watazima moto in case iende huko kando kando. One of them ni huyu. Huku ni mbali sana, niko kwa msitu kabisa, actually ndani kabisa mahali siwezi interfere na watu. And that's it. So nisha decide nitaichoma. Nilivenya nirudi niliwaelezea. Najua mmenipea advice mingi, but it is for my own benefit. Najua mwezi elewa, it's upon me na Mungu wangu. Nitaenda na matatu, I don't care, but sahi ndaiacha hapa because nakuja kulala hapa, nilale nikiomba, nitarudi ni after hapo nitalala ndani ya gari. Huku ni kusecure, soja ameniambia ataniangalia and I'm okay. Na ni vizuri kukuwa na relationship na God, ni vizuri kuchallenge God pia. Ameniambia naweza tumia ako kachoa. I don't know how safe I am, but I don't, it's okay, nitatumia tu ako in case of anything, ama pia naweza tumia kichaka, kuna kichaka kubwa hapo in case nataka kujisaidia. But I'm good guys, I'm ready. This one ikuwe dustbin.
Wanaume tutafute pesa. Kama huyu ni jamaa anachoma gari yake, we unaweza toa dhabihu gani? Hebu cheki hii video. Hii ni gari inataka kuchomwa. Hii ni gari inataka kuchomwa na Sparky mwenyewe. Wacha ujionee. Sparky. Sasa sijui kama ni crowd chase ataichoma ama ataichoma. Lakini hebu cheki imeshajazwa kuni hii gari. Alisema Oga Obinna anachoma hii gari. Imejazwa kuni. Hey, Sparky. Hebu chekini hii we, ni noma, ni noma mtu wangu eh?
Inachomwa, inachomwa. Hiyo gari inachomwa.
Ati
Lazima tuichome.
ati
Lazima tuichome. Lazima.
wewe unasema aje kuhusu hiyo gari Sparky anachoma?
Iko sawa.
Wewe unaweza choma gari yako?
Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Kwa nini huwezi choma gari yako?
Kwa sababu Sparky anaongea ukweli.
Ehe. Ehe.
Na hiyo ukweli yake lazima ikubalike.
Ehe. Unajua Sparky alisema aje?
Eh.
Yeye penye yako anaenda, kuna kagari kale kadogo kenye anasema ako ni kagari ka wanawake.
Kwa wanawake.
Sasa yeye alisema anakachoma. Wewe unadhani ni poa kuchoma ati ni dhabihu anatolea Mungu?
Hapana.
Wewe unafikiria alifanya piki? Wewe unaweza choma gari yako kama Sparky? Kwa nini?
Hapana, siwezi kubali.
Kwa nini?
Kwa sababu kama tumekosana na mdenge wangu, hiyo ni mambo yangu mimi na yeye personally.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini kuchoma gari na mimi ndio nimejidhokomera.
Ya, hiyo gari ni amenunua Sparky.
Sikatai.
Si usikie vile iko. Sparky amenunua hiyo gari.
Amenunua hiyo gari.
Lakini sasa shida penye iko ati yeye anataka kuchoma hiyo gari, hiyo moshi ifikie Mungu kama dhabihu. Umeshika?
Nimeshika.
Sasa wewe unaweza kufanya kitu kama hiyo?
Siwezi, labda nichome mbuzi ifikie Mungu kama dhabihu.
Kwa nini wewe huwezi choma gari?
Siwezi choma kwa sababu si ni pesa yangu.
Eh.
Naweza choma mali yangu.
Eh?
Naweza choma mali yangu juu ya mdenge. Siwezi.
Ye amesema achome ati juu ya mdenge. Ye amesema anatolea Mungu wake dhabihu. Juu Mungu anafaa kukula vitu nono. Sasa amechoma hiyo gari apate gari nono kubwa zaidi. Unafikiria wewe jamaa atapata gari kubwa zaidi akichoma hiyo?
Hawezi aje, kwa sababu hiyo ni hasara amejipeleka yeye mwenyewe, na Mungu hapendi madharau.
Eh? Kwa nini? Aha. Eh. Aha.
Kwa sababu wewe Mungu amekupea hii, unafaa umuombe tena akuongezee ingine kubwa kuliko hiyo.
Eh. Eh. Eh.
Lakini unaona asiichome kwa sababu kama ataka kuichoma aende anunue tu kondoo.
Eh. Eh. Ehe. Ehe.
Aichome, lakini hiyo time ilishanga ya kuchoma kondoo.
Ya nini? Sasa wewe unafikiria anaweza choma nini?
Sasa si labda yeye mwenyewe ajichome yeye mwenyewe.
Ati ajichome.
Si ndio?
Yeye alisema yeye ni milionea na hawezi kuwa maskini.
Hakuna milionea kwa hii dunia.
Eh?
Hakuna milionea kwa hii dunia.
Kwa nini?
Sababu sisi wote hekalu ya Mungu kwa Biblia
Eh. Eh. Aha.
Ezekiel inasemaga sisi wote ni hekalu ya Mungu na hizi vitu zote ni Mungu alitupatia.
Eh. Eh. Alitupatia.
Na hizi vitu zote usiifikiria ati ni wewe umejipa.
Eh.
Na hiyo ni kama kuonesha Mungu madharau.
Eh.
Sababu unaona Saja, Saja hakuna kenye hawezi kusaidia.
Eh. Eh.
Na ukichoma hiyo Saja atakupatia ingine.
Eh. Hata kupatia ingine.
Hawezi, hawezi.
Uko serious? Sparky amesema akichoma tu hivi gari kubwa inakam.
Gani sasa itakamu aje?
Mm?
Sio ni madharau.
So ni madharau kwako.
Hiyo ni madharau, si kwangu, kwa Mwenyezi Mungu.
Eh.
Hata wewe mwenyewe, wewe mwenyewe Gathimiti, wewe mwenyewe uwezi mali yako uichome.
Aha. Aha. Eh. Eh.
Spika yako unaweza ichoma, Gathimiti?
Uwezi.
Eh?
Uwezi.
Unaweza ichoma?
Uwezi.
Ati utolee Mungu nini? Hapana, uwezi.
Eh.
Hauwezi, Gathimiti. Kwa sababu unaona Saja, Saja akikubless, anakublessing na roho Lakini sasa Saja amekubless, hiyo ni kiburi unamuonyesha.
Eh. Eh. Moja.
Si ni ukweli, Gathimiti?
Eh.
Ama ni uongo?
So kuna message gani kwa Sparky juu leo gari anachoma saa hii saa hii?
Anachoma?
Anachoma Demio saa hii saa hii.
Achome hata anunue ingine bado aichome.
Eh.
Hiyo ni madharau, hiyo ni ujinga na ako nao ya akili. Hata akiweza leo, si Mombasa iko hapa ya port.
Eh.
Aende anunue ingine bado akishe moto. Ndio aache hiyo kiburi yako nayo.
Sawa sawa.
Hiyo ni kiburi.
So mnasikia vile mafans wamekasirika na vile Sparky amechoma gari guys. We maoni yako ni gani? Tuambie hapo kwenye comment section guys. We guys, mumejionea Sparky akichoma gari live live. Sparky anachoma gari live live. We, nilikuwa nafikiria it's a joke. Kumbe it's real. Sparky amechoma gari yake guys. Amesema ana deserve a better life. Sasa ndio nashindwa kuchoma hiyo gari. Ndio a better life. Anasema yeye anatolea God sacrifice. No, no. Hivyo ndivyo anasema. Yeye anatolea God sacrifice ile nono kabisa. Unaona? So anajua yeye akitolea God hiyo sacrifice, lazima God atakubali hiyo sacrifice. Manze, na mnajua hiyo gari inatoka, ikiwa mpya inatoka kitu 1.2 million. So yeye amesema anachoma hiyo gari ndio hiyo moshi ifikie Mungu ambless kabisa. Wewe unadhani kwa nini Sparky anachoma hiyo gari yake? Watu wengi wanasema ati hiyo si hali ya kawaida, ati pengine jamaa ako Illuminati sijui nini nini. Unadhani Sparky ako Illuminati ama Sparky tu ni clout chase ama hajachoma hiyo gari yake? Juu we gari imewekwa mpaka mavitu za kuchomwa. Sparky amesema lazima achome hiyo nganya. Amesema anaichoma. Mimi mpaka nimestuka guys. We, the first Kenyan kuchoma gari yake, gari amejinunulia. Alisema hiyo gari mbambi, ati hiyo gari ndiye ameitoa kama dhabihu ifikie Mungu wake. Ati yeye Kenya tu anatambua, yeye anatambua kutolea God dhabihu ni kutolea God ile kitu yenye unapenda sana, na akaona hiyo gari. Hey guys, ati Sparky amechoma gari yake. Sijui kama mumeona amechoma gari, Sparky amechoma gari yake. Na hii ni noma, hii ni noma. Sparky ni kichwa mbaya bana. Vile alisema kwa Oga Obinna, na huyu jamaa ako na kiburi ingine Pro Max. Kama kuna mtu ananifurahisha na kiburi yake ni Sparky. Sijui kama ulisikiza Sparky kwa interview ya Oga Obinna. Eish. Sparky ako na kiburi ingine international, mpaka mimi natamani kiburi kama ya Sparky. Yaani yeye ni hapa anatambua. Watu wanamudis akisema anachoma hiyo gari. Unajua watu walikuwa wanafikiria ni uongo, lakini reality. Jamaa ndio huyo anachoma gari. Jamaa anachoma gari. We, tulikuwa tunafikiria ni joke. Kumbe ni reality. Jamaa ndio huyo anachoma gari. Sparky. Hey, pesa ni mzuri. Huyu ndio ule Mkenya, huyu hata anafaa andiko kwa Guinness Book. The first Kenyan kuchoma gari yake ati ni dhabihu anatolea Mungu. By the way, kama uko ukiwatch Sparky, Sparky Content yake inaenda against watu. Watu wanasema ako na kiburi ati God atamuhumble, lakini yeye anasema hiyo ndio dhabihu unafaa kutolea God. Sasa nilikuwa nakuuliza, we unadhani Sparky ako right ama ako wrong? Unafikiria Sparky amefanya kitu poa ama amefanya kitu mbaya kuchoma gari? Unafikiria amefanya kitu right ama amefanya kitu wrong kuchoma hiyo gari? Unafikiria hiyo dhabihu ni poa ama hiyo dhabihu ni mbaya? Nataka uniambie hapa kwenye comment section. Juu jamaa nakwambia ako na kiburi Pro Max. Kiburi iko na Sparky hata sidhani kuna msanii ako nayo. Kwa Oga Obinna, kama uliwatch interview yake unaweza cheka. Oga Obinna anaambia Sparky ati apeane namba yake ya simu. Sparky anasema yeye halazimishagi client kwa kazi yake. Kama wewe hutaki kumfollow kwa account yake uchukulie namba huko, yeye hawezi sema namba yake kwa Oga Obinna. Yaani ule jamaa ako na kiburi ingine bana jo. But huyu jamaa ako na standard zake na vile standard zake ameziset. Yeye alisema aishi maisha ya mtu mwingine. So nataka uniambie, unadhani huyu jamaa atakuja kuregret in life, yes or no? Hebu niambie hapo kwenye comment section.